Yes. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni part 2 ya mimi ni nani ndani ya Kristo. Leo sasa natamani tuangalie, oh sorry. Leo natamani sasa tuangalie mwanadamu baada ya anguko. Series ya kwanza nimetoa ya kwamba mwanadamu kabla ya anguko alikuwa na sura na mfano wa Mungu kimawazo, kimawazo, kitabia, kiushirika na kiutawala. Lakini mwanadamu alipopoteza sura na mfano wa Mungu, mwanadamu baada ya anguko alikuwaje? Kwanza hilo anguko lilianzia wapi? Liko hapa kwenye Mwanzo 3. Lipo hapa kwenye Mwanzo 3. Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kumbuka hii ni sheria ambayo Mungu alikuwa amemwambia nani? Amemwambia Adam kwenye Mwanzo 2 mstari wa 17 akisema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Utakufa hakika. Lakini nyoka akaenda akamwambia mwanamke ya kwamba hamtakufa. Mwanamke akaenda akamshawishi mume wake wakala matunda yale ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na kilichotokea pale ni kwamba kweli walijua mema na mabaya, lakini je, hawakufa? Walikufa. Na nia ya mtu yoyote ni uzima na amani. Na ndio maana shetani ni baba wa uongo. Baba wa uongo kivipi? Kwamba anatumia ile ile nia yako ambayo wewe ni kupata uzima na amani kukutenga na Mungu. Mungu si amekuahidi uzima na amani, naye shetani anakuja anakuambia uzima na amani kwa kuambia kwamba hautafanya nini? Hautakufa. Kwa mwanadamu baada ya anguko, baada ya dhambi, ile sura na mfano wa Mungu ndani yake, ile picha au ule utu wa kiungu ndani yake uliharibiwa, uliondoka. Yaani ile hali ya pendo, mawazo, tabia na utawala vikafa ndani yake. Ndio maana sasa hapa uovu ukaanza kuwa na nguvu ndani ya mtu. Uovu ulianza kuwa na nguvu ndani ya mtu kwa sababu ile asili na sura ya Mungu ndani ya mtu ilikufa. Labda nikwambie ili ujue uovu asili yake ni nini. Tuje tutafsiri dhambi. Ngoja nikufungulie katika Yakobo 1 mstari wa 12 pale ili uone kitu ninachomaanisha ni kitu gani. Yakobo 1 mstari wa 12 anasema, heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Shika hiyo, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Walakini kila mtu hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa nini? Mauti. Alafu hapa anasema, ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Wapenzi, msidanganyike. Ngoja nikuambie idea kidogo ya dhambi. Dhambi ni hekima fulani ya kipepo inayopata nafasi na nguvu kwa mtu kupitia ushawishi wa desire au matamanio ya mtu. Dhambi ni hekima fulani ya kipepo. Dhambi sio hisia. Dhambi sio hisia au dhambi sio ile hali ya kuhisi kwamba unataka kufanya kitu fulani. No. Dhambi ni hekima fulani ya kipepo inayopata nguvu na uwezo wa kumtawala mtu kupitia ushawishi wa hisia au matamanio au desire za mtu. Desire zote za mtu ambazo Mungu ameziweka ndani ya mtu, zile desire ni nzuri. Kwa mfano desire ya, labda niende direct. Kwa mfano desire ya sex, ile ni desire ya kawaida ambayo mtu ni Mungu ameiweka ndani ya mtu. Ni hisia za kawaida ambazo Mungu ameziweka ndani ya mtu. Desire ya kula, desire ya kunywa, desire ya kuongea, desire ya kufanya nini, ni vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani ya mtu. Lakini vile vitu vinakuja kuwa dhambi pale ambapo vinafanyika kinyume na mapenzi ya Mungu.
Na ili vifanyike kinyume na mapenzi ya Mungu, vinahitajika kuwa na hekima fulani ya kipepo ambayo inaweza kuvishawishi. Mfano, tendo la ndoa ni safi na ni zuri, lakini ni kwa wanandoa. Seksi ni kwa wanandoa. Lakini shetani anatumia zile desire kwa kijana, ile hali ya mwili kuwaka kutamani, kwa sababu kuna kipindi fulani ukifika, umri fulani ukifika, automatically utajikuta kwamba kuna zile desire za kufanya nini, za kutamani kuwa na mtu, za kutamani ungeweza kufanya kupumzisha akili yako kwa mtu fulani. Lakini Mungu ameweka utaratibu unaitwa nini? Ndoa. Kwa shetani anatumia zile desire zako kukuvuta na kukudanganya ili umkosee Mungu. Na ukiendelea kukaa kwenye ile dhambi, kinachotokea pale, ile dhambi kisha komaa inazaa kitu kinaitwa mauti. Kwenye ile mauti ndo mtu anakuwa amekufa kwa hayo matendo, hawezi kusikia, hawezi kuelewa. Yale matendo yamekamata moyo wake na hawezi tena kufanya kitu kingine. Ndivyo dhambi inavyofanya, au ndivyo shetani anavyotesa maisha ya watu kwenye kila kitu anachokifanya. Kwa dhambi ni hekima fulani ya kipepo inayopitia desire za mtu. Na zile desire za mtu ni nzuri, ni Mungu ameziweka. Lakini zile desire uaga zinaweza kutawaliwa na kiumbe chenye asili ya Mungu au kiumbe chenye uzima wa Mungu ndani yake. Yaani maana yake ili uweze kuzitawala zile desire unahitaji uzima wa Mungu ndani yako. Usipokuwa na ule uzima wa Mungu ndani yako, zile desire zinakupeleka kwenye kitu kinaitwa addiction, ambapo ndo zinampeleka mtu kwenye ibada. Na ndio maana sasa unashangaa kufurahi ni desire, lakini mtu anakuwa na furaha zisizokuwa na kiasi. Zinaitwa anasa zisizokuwa na kiasi. Zinaitwa anasa zisizokuwa na kiasi. Hizi desire zikishakomaa, zikiwa zinamwendesha huyu mtu, zikizaa ile dhambi, ile dhambi ndio inazaa mauti. Kwa mfano, kuna ile hali ya kufili mtu akikukosea, akikuuzi, kuna ile hasira. Lakini inahitaji nature ya Mungu ndani yako ili uweze kuidhibiti ile hasira. Inahitaji uhai au uzima wa Mungu ndani yako ili uweze kudhibiti nini? Ile hasira. Sasa shetani anachokifanya, anakifanya nini? Ni kwamba baada ya mwanadamu kumkosea Mungu, ile hasira ambayo ilikuwepo ndani, ambayo ni hasira ya kawaida ambayo ilikuwa inahitaji nature ya Mungu, shetani anaenda kuiboost, anaichochea. Ndio maana sasa Kaini anaenda kumuua Habili. Kumbuka Mungu alichomwambia Kaini, akasema mbona una ghadhabu kwenye uso wako? Je, ukifanya vyema hautapata kibali? Lakini usipofanya vyema, akamwambia lakini usipofanya vyema, angalia dhambi inakuotea i karibu. Maanake dhambi ilipitia kwenye mlango wa uchungu wa Kaini. Wow. Dhambi ilipitia kwenye mlango wa uchungu wa Kaini ikasababisha kwamba Kaini amuue mwenzake. Ndivyo ilivyo kwako binti, ndivyo ilivyo kwako kijana. Unashangaa maisha ni magumu, mambo hayaendi, unakosa chakula ndani, unakosa nini? Shetani pale pale unapoendelea kuitafakari ile hali, adui anakuja kukujaribu pale pale. Ndivyo alivyomjaribu hata Yesu. Anakwambia mbona wewe ni binti mzuri, mrembo kabisa, potato, eh? Utaishije maisha kama haya? Utaishi mpaka lini? Kwani usitafute sponsor fulani ambalo linaweza likakutoshea, likakupa maisha mazuri, likakuhakikishia usalama wako? Kwani usilitafute hilo response? Ndivyo hekima ya kipepo inavyopata nguvu kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo sasa ile hekima inavyopata nguvu, yule mtu anavyoikubalia ile hali, anajikuta amekuwa mtumwa. Kwa hiyo zinapitia desire za kila siku. Kwa sasa ile nature ya Mungu ilipokuwa ndani, haiko ndani ya mtu, inamfanya huyu mtu zile hisia zinavuka sheria ya Mungu. Kwa sababu sheria ya Mungu ni kwamba kila mtu awe mtawala wa kila kitu ili kuwe na uzima na amani. Yaani sheria ya Mungu imelenga mambo makubwa mawili, kwamba watu waishi kwa uzima na watu waishi maisha yaliyo na nini? Na amani. Lakini zile dhambi inavyowaka moto ndani ya moyo wa mtu inamfanya yule mtu anakuwa mtumwa. Akiwa mtumwa anajikuta amekuwa mvuruga amani ya watu na amekuwa mvuruga mambo yanayohusu nini? Uzima na amani. Na ndio maana unajiuliza kwa nini Mungu alihukumu Sodoma na Gomora. Mungu alihukumu Sodoma na Gomora kwa sababu ya hichi kitu. Kwa nini Mungu alihukumu kizazi cha Nuhu? Kizazi cha Nuhu kilikuwa hakina sheria kipindi kile. Zile sheria zilizoandikwa usizini, usiibe zilikuwa zipo. Lakini Biblia inasema Mungu akatazama akaangalia mwanadamu alivyo muovu na kila analoliwaza mwanadamu ni la uovu. Kwa nini? Kwa sababu ya kila mtu anawaza kama mapenzi yake. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumkaripia mtu kwamba hiki hapana, hiki hapana, hiki hapana, hiki hapana. Na kwa bahati mbaya zaidi, Tangu mwanadamu alipoingia kwenye anguko, mwanadamu alishindwa kufanya nini? Kujiokoa. Kwa sababu akitamani kujiokoa, ile hekima ya kipepo ilikuwa ina nguvu kuliko nia halisi ya ndani. Kwa anajikuta kila siku anakuwa mtumwa wa ile dhambi. Na ndio maana sasa sheria kama sheria haiwezi kumwokoa mtu, ila neema ya Kristo inaweza kumwokoa mtu. Sheria je, ni mbaya au sheria haitakiwi? Hapana. Sheria ni kioo kilichokuja kutuonyesha sisi ni akina nani. Yaani yale matendo ambayo Mungu alikuwa anasema usizini, usiibe. Kwa lugha nyingine Mungu alichokuwa anawaambia wale watu, anasema sikuwaumbiaga haya matendo. Haya matendo ni matokeo ya anguko. Lakini ipo neema ya Kristo ambayo inakuja kwenye maisha yenu, ambayo mkiipokea hiyo neema itawafanya muishi kama yale matendo niliyoyakusudia. Na ndio maana ukishaokoka automatically unaanza kuitazama dhambi tofauti. Moja ya kuonyesha kwamba umeokoka, dhambi inaanza kutazamika tofauti kwenye maisha yako. Unaanza kutazama kama ni kitu fulani cha ubaya, unaanza kutazama ndo mlango mkubwa unaomfungulia shetani atese maisha yako. Kwa hiyo mwanadamu baada ya anguko alipoteza asili ya Mungu, na alipopoteza nature ya Mungu ndani yake au uhai wa Mungu, akajikuta kwamba amekuwa mtumwa kwenye uovu, akajikuta kwamba amekuwa mtumwa kwenye dhambi, akajikuta kwamba anakuwa mtumwa kwa hisia zake, anashindwa kuwa mtawala, hakuwa tena kiumbe cha kiutawala. Ndo context ya utawala. Mtu ambaye sio kwamba alikosa fedha, no. Kuna watu wengi ambao hawamjui Kristo lakini wana fedha kuliko sisi. Kuna watu ambao hawamjui Mungu lakini wana influence kuliko sisi. Lakini je, vile vitu wana sauti juu yao? Unakuta vile vitu ndo vinavyoendesha, vile vitu ndo vinavyowafanya wawe na kiburi, vile vitu ndo vinavyowafanya washindwe kuwaheshimu wengine, vile vitu ndo vinavyowafanya washindwe kufanya yale mambo ambayo Mungu aliyakusudia. Na ndio maana wote ulimwengu mzima, sawa sawa na Warumi 3 mstari wa 23, wote tunamhitaji Kristo awe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yetu, ili aturudishe, aweke ile asili ya Mungu na ule uhai wa Mungu uliokuwa umepotea ndani yetu. Naamini umeelewa hichi kitu. Kwa hiyo mwanadamu baada ya anguko aliingiza ulimwengu mpya wa dhambi. Nikija nitakueleza sasa mpango wa wokovu, Mungu kwa nini sasa alileta wokovu kwa mwanadamu. Amen.